Hii ndiyo nchi yenye baridi zaidi Afrika na ipo juu ya mlima, ipo juu sana kiasi kwamba watu huiita ufalme wa angani. Najua nadhani ni Ethiopia, sio Ethiopia. Theluji bwana inadondoka hapa Afrika, na hii ni Lesotho, nchi iliyopo kusini mwa Afrika na ina wakazi almost milioni 2.3 milioni. Cha kushangaza zaidi, Lesotho imezungukwa na nchi moja tu ambayo ni Afrika Kusini. Tofauti na nchi nyingi za Kiafrika kuwa na makabila mengi, nchi ya Lesotho ina kabila moja tu kubwa ambalo ni Basotho. Asilimia 90 ya wananchi wa Lesotho ni Wabasotho. Ni watu wa moja, lugha moja, utamaduni mmoja wa kujivunia. Wanazungumza Sesotho na Kiingereza. Sesotho ni lugha yao ya asili ya Basotho na Kiingereza ni kwa sababu walitawaliwa na Mwingereza. Dini kuu Lesotho ni Ukristo, lakini hapa ndipo Lesotho wanapokuwa watofauti zaidi. Ni nchi ambayo bado inatawaliwa na mfalme. Lesotho ina mfalme lakini pia ina waziri mkuu ambao wanashirikiana kuliongoza taifa. Ni miongoni mwa falme chache zilizobaki Afrika. Mji mkuu wao unaitwa Maseru. Sarafu yao inaitwa Loti. Uchumi wao unabebwa zaidi na viwanda vya nguo, textile industry, fedha za kigeni kutokana na utalii na kuuza maji Afrika Kusini. Hapa unaweza ukadhani upo huko nchi za Skandinavia au Ulaya kwa sababu barafu zinaanguka. Tunapenda kuita barafu lakini in reality sio barafu, ni theluji. Wakati wa baridi watu wanateleza tu kwenye barafu. Skiing. Hii sio nchi ndogo ya kawaida. Hii ni Lesotho, ufalme wa angani. Mungu ibariki Lesotho. Kama unapenda kujifunza mambo ya ajabu kuhusiana na Afrika, ni follow, make sure unapata platform zangu nyingine YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Naitwa Credo. Hii ni KwaUNDANI.